Bikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watoto wazuri mnaotutazama kutoka kule nyumbani pamoja na wazazi, karibia katika kipindi chako, kipindi kizuri kabisa, kipindi cha watoto, watoto wetu kutoka hapa Africa TV. Karibu tuendelee na leo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, tunaendeleza kuzijua haki za mtoto baada ya kujua mtoto ni nani, lakini leo tutaondokea katika kipengele cha mtoto yatima, nani ambaye anatakiwa adaiwe haki za mtoto yatima. Watoto, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo watu wamechoka choka kweli kweli. Hebu simama juu. Mko wangapi leo? Kila mmoja mgeukie mwenzake. Geuka, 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 geuka. Geuka mwenzako. Kila mmoja ageuke amwangalie mwenzake. Mwangalie vizuri. Mwangalie vizuri. Mwangalie vizuri. Ushamwangalia? Haya, mwambie itikia salamu wewe. Itikia salamu wewe. Mbona uonyeshe wewe? Itikia salamu wewe. Wacha kuchoka choka wewe. Kwa nini umechoka wewe? Haya, geuka tuendelee. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa naona mmechangamka mashallah. Kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kuandika haki za watoto, si ndio? Lakini hatukuianza hata haki moja. Tulisema haki za watoto, sawa? Na katika haki za watoto tukamzungumzia nani mwenye haki ya kudaiwa mtoto asiyekuwa na baba wala mama wala ndugu. Tukamwona eh? Aha. Alafu tukazungumzia yatima ni nani? Yatima naye si ni mtoto. Yatima ni mtoto ambaye hajafikia balehe, aliyefiwa na baba yake. Akifiwa na baba tayari mtoto huyo anaitwa nini? Yatima. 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 Kulea mayatima ni jambo muhimu sana. Yaani ukiwa na rafiki yako yatima aliyefiwa na baba yake, watakiwa umpende, watakiwa naye karibu, watakiwa umpe kila anachokitaka. Unaelewa? Kuna hadithi ya Mtume anasema, ana mimi, yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kafilul yatim, yule atakayewalea mayatima, kuwapenda, kuwa nao, kahataini fil janna, kahataini fil janna, tutakuwa kama hivi peponi, tutakuwa kama hivi peponi. Umeelewa? Kwa hiyo hapa ndani tunaye yatima. Sawa? Nataka nione leo mtamgaia gaia biskuti biskuti, mtampenda penda. Kwa sababu kafiwa na nani? Na babake. Tuko pamoja? Kwa hiyo atakuwa yatima usimchukie, yatima usimpige, yatima ukimpiga mchapa kwa kumfunza adabu. Tutaona haki ya malezi eh? Nani mwenye haki za mayatima? Yaani yatima anatakiwa achukue haki zake kwa nani? Kwanza kabisa, watoto wazuri, yatima haki yake anatakiwa apewe na ndugu wa marehemu babake. Yaani ndugu zake ndio wenye haki ya kumlea nani? Yatima, ya kumpa haki zake zote yatima. Kama mtu amekufa amemwacha babake mzazi, yani babu wa yatima, huyu ndio mwenye haki wa kwanza kabisa anayetakiwa ampe haki zake nani? Yatima ambaye ni mjukuu wake. Umeelewana? Babu ndio mwenye haki wa kwanza, babu mzaa baba ampe haki mjukuu wake. Kama babu amekufa, wale baba wadogo, baba wakubwa, na wao wanachukua nafasi ya kumpa haki za msingi yule mtoto wa nani? Wa ndugu yao. Sawa jamani, mnaelewa vizuri eh? Aha. Halafu kama kutakuwa kulikuwa na kaka mkubwa katika ile familia basi huyu kaka mkubwa ndio mwenye haki ya kulea wale wadogo zake, japo atakaa kwa mama yake ndiye atakayemlea kikiwa kijidogo. Sawa? Lakini yule babu, baba wadogo watapeleka kila kitu kwa nani?
Kwa yule mama yake yule mtoto, ili mtoto apate haki zake muhimu. Tumefahamiana? Kwa hiyo mtu akiwa yatima ukimwona apate haki zake, fikiria tu, mimi nina babu mzaa baba, mimi nina baba mdogo, mimi nina baba mkubwa, kawadai haki yako. Kwambie nataka kusoma, wewe ndio mwenye haki yangu. Sawa? Nataka tutazungumzia haki za watoto eh? Nataka kulelewa vizuri, wewe ndio mwenye haki yangu. Nguo zangu utaninunulia wewe. Tumefahamiana? Wasipofanya watu hawa wanapata nini? Dhambi, halafu wanakosa baraka. Wanakosa nini? Baraka mbele ya Allah. Lakini kama yatima pia ameachiwa mali na babake, wewe ukimlea hulazimiki kuzila zile mali, isipokuwa ukiwa ni maskini. Yaani umlee mtoto wa ndugu yako mpaka akuwe mkubwa ndio mkabidhi nini? Mali za babake. Mali za babake. Sawa. Kula mali za mayatima kwa dhulma ni jambo baya. Yaani wewe usije ukamuibia yatima. Wizi haufai kabisa. Wizi wafaa? Ukiiba sana fanyaje? Asariqu wasariqa, mwizi wa kike, mwizi wa kiume, mwizi wa kike, ikateni nini? Mikono yao. Sawa. Lakini ukimwibia yatima dhambi zaidi. Yatima haibiwi. Sawa? Mali zake za msingi yatima hatakiwi kuporwa mali alizorithi kwa baba yake. Hatakiwa uzilee mpaka ziwe kubwa. Sawa watoto? Aha, yatima we. Kule imekuja ile semaje yataja yatima, wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Inaanzaje? Chemsha bongo, chemsha bongo, chemsha bongo, haraka haraka. Aha. Naanza kutoa zawadi yangu. Nataka aya iliyokuwa nyuma mpaka wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Aha.
أرأيت الذي بسم الله الرحمن الرحيم.
Aha.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا.
Aha. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Ahsant. Ahsant. Kwa hiyo araaita alladhi yukadhibu bid-din, umemwona yule anayepinga nini? Dini. Fadhalika alladhi yad'u liyatim, anayepinga dini ni yule ambaye kwamba anawadhalilisha na kuwachukia nani? Mayatima. Yad'u alyatim, pale penye aini pana kijishada, si ndio? Yad'u liyatim, si ndio? Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, hachukui chakula kuwapelekea nani? Maskini. Ha? Alafu ikaja nini? Fawailun lilmusallina, habari nyingine. Sawa jamani. Kwa hiyo yatima tumwangalie, tumtende kila la wema. Aha. Do jamaa amekwisha. Kwa hiyo haki za yatima anatakiwa apewe na ndugu zake. Ikiwa ameshindikana, sehemu zenye husika, serikali za Kiislamu zinatakiwa zisimamie kumlea nani? Kumlea yatima, kumpa malezi, haki zake za msingi zote yatima. Kwa jamani, tuwapendeni nani? Tuwapendeni yatima. Aha. Aha.
Na sisi kiama tukaipate salama.
Aha. Tuwapendeni yatima. Aha. Tendea wema. Aha. Ili na sisi kiyama tukaipate salama. Sawa, lia au waimba bwana? Hebu kidogo. Ah. Pasha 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 pasha. Pasha pasha. Choma. Choma. Ah, kidogo. Aha. Mfahamiana? Yatima huyo tumemzungumzia. Aha. Kwa hiyo yatima leo tumemjua ni nani? Nani anatakiwa adaiwe haki za nani? Za yatima. Mayatima tuwapendeni ili na sisi tukapate salama siku ya Kiyama. Yaani asiyetoa chakula, ambaye anawabughudhi na kuwaudhi mayatima, ajue ana moto huo. Moto. Mtume amesisitiza sana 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 mayatima. Unaona? Mpaka akasema naogope yule ambaye kwamba lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhihafa, ogope yule ambaye kwamba lau yeye pia ataacha watoto wa mayatima, Tena wanyonge, basi aogope. Kwa maana gani? Je, wewe na wewe ukiwa na watoto wako alafu ukifa, nani atanunua chakula? Nani atanunulia nguo? Nani? Umeelewa? Twende mapumziko. Tukirudi tutaanza kuangalia haki za watoto ni zipi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twende mapumziko. Tumerejea tena watoto wazuri kutoka kule majumbani. Karibuni, twende vizuri na kipindi chetu. Watoto wa Africa TV, hamjambo? Tunaendelea. Leo tumemjua yatima. Tumemjua yatima na haki zake za msingi. Twende kwenye haki ya watoto. Nani anajua haki ya mtoto ni ipi? Moja. Mbona wote leo wameinuka? Haya, Yasir. Haki ya mtoto mojawapo ni ipi?
Haki ya kupata elimu.
Haki ya kupata elimu. Haki ya kupata elimu. Mwingine?
Haki ya kupata chakula.
Haki ya chakula. Aha.
Haki ya kupata dini.
Haki ya kupata dini. Aha.
Mtoto apelekwe shule.
Ndio elimu hiyo. Haki ya elimu, asante Idi. Aha.
Haki za malezi.
Haki ya malezi. Asante, njoo. Tunaanza na hii, ndio ya kwanza kabisa. Ndio ya kwanza, haki ya nini? Hiyo ndio nilikuwa ninaitafuta hiyo ya kwanza kabisa. Aha, haki ya nini? Ya malezi. Nani atuambie malezi ya mtoto yanaanzia wapi? Ha? Swali gumu hilo. Yale maswali magumu mimi ndo natoa mambo. Ha? Haki ya malezi yanaanzia wapi? Nani atuambie? Aha, Yasir. Haki ya malezi, yani mtoto anaanza kulelewa kuanzia wapi?
Pale anapozaliwa.
Yasir anasema anaanza kulelewa anapozaliwa. Aha, mwingine? Aha.
Haki ya malezi inaanza wakati mzazi wake amefariki.
Amelala. Kwa hiyo akiwa mzazi wake yupo mtoto hataki kulelewa. Anasema haki ya malezi Sheikh Muhammad mpaka mzazi wako akifa. Wapi anaanza haki ya malezi?
Haki ya malezi inaanza kabla mtoto hajajitambua.
Kabla ya mtoto hajajitambua. Aha, mwingine? Aha, Aisha, swali gumu hili.
Haki ya malezi anaanza mtoto mpaka akijitambua.
Mwingine? Aha.
Haki ya malezi inaanza mtoto pale akiwa tumboni.
Mtoto akiwa tumboni, akiwa tumboni. Yani hilo nalo ni neno. Hilo amepatia. Lakini nataka moja, yani akiwa tumboni sahihi kabisa, mumtaz. Nataka yani mnani aipati. Hilo safi kabisa. Hilo namba 2. Aha, haki ya mtoto inaanzia wapi? Hiyo namba 2. Haki ya mtoto ya malezi inaanzia wapi? Hilo alilosema Shabani namba 2. Nataka namba 1 yake. Aha. Nani atuambie? Chemsha bongo, chemsha bongo haraka haraka, chemsha bongo. Ha? Changamsha, changamsha, changamsha kichwa. Shabani katutajia namba 2, haki ya malezi inaanzia mtoto anapokuwa tumboni kwa mama yake. Mwingine atuambie. Mmeshindwa? Ha? Aha.
Haki ya malezi inaanza mtoto Haki ya malezi inaanza mtoto atakapozaliwa.
Atakapozaliwa.
Bado hajazaliwa.
Bado hajazaliwa. Sasa weka vizuri, wekeni vizuri, wekeni vizuri.
Haki ya malezi inaanzia kwa wazazi
Kwa wazazi kufanyaje?
kumlea mtoto.
Ah, kachemsha hata kidogo tu. Yaani watu wanapakosa kidogo kidogo, jamani. Biscuit, chocolate au chocolate. Aha. Kidogo jamani, mwakosea kidogo sana. Haki ya malezi inaanzia wapi? Ha? Yaani huyu na yule wamekosea sehemu ndogo tu kama hivi. Aha, mtu arekebishe. Ha, nampa Shabani mimi, atachukua biskuti nyingine. Shabani.
Kabla hajazaliwa.
Kabla hajazaliwa. Eka vizuri sasa. Yaani hapo paekeni vizuri, kabla hajazaliwa vipi yani? Saidi.
Kabla hakujulikana atazaliwa.
Kabla hakujulikana atazaliwa, weka vizuri basi. Jamani, jamani, changamkeni, changamkeni, changamkeni. Tuwapendeni yatima. Aha. Mmeshindwa? Muhammad.
Kabla hajazaliwa kutoka tumboni.
Kabla hajazaliwa kutoka tumboni. Jamani, hebu wekeni vizuri au mmeshindwa? Ha? Haya, kila mmoja mtazame mwenzake, tutoe jibu. Geuka, geuka, geuka kwa mwenzako. Ha? Geuka kwa mwenzako pesi. Geuka kwa mwenzako, mtazame mwenzako. Haya, hivi hujui wewe? Hivi hujui kweli? Haki ya malezi inaanzia kutoka wazazi kuchaguana. Naelewa? Kwa haki ya malezi ya mtoto inatakiwa kutoka pale wanapochaguana baba na mama kuoana. Kwa sababu gani wajua? Mama akiolewa muovu hutopata malezi. Baba alikioa baba la ovyo hutopata nini? Malezi. Kwa hiyo haki ya kwanza ya mtoto ni kuchaguliwa baba na mama bora. Haki ya kwanza ya mtoto kuchaguliwa au kupata baba na mama bora. Baba na mama bora. Hiyo ndio haki ya nini? Kwanza. Na nyinyi mkiwa wakubwa mtafute wenza wenu bora, sawa? Wewe ukioa bwana tafuta mama bora ili mtoto wako apate malezi. Ha? Na wewe ukiolewa tafuta baba bora ili mtoto wako apate nini? Malezi. Kwa hiyo haki ya malezi ya mtoto ya kwanza ni kutafutiwa kupata baba na mama bora. Sio bora baba, bora mama, ni mama bora. Mnafahamiana? Si mnaona watoto wenzenu wengine baba zao walevi. Mmeliona? Je, wanapata haki zao za msingi? Si unaona mama wengine walivyo ajabu, wanapata haki zao za msingi? Hawapati. Kwa hiyo hiyo ni haki ya kwanza. Haki ya pili amezungumza nani? Shabani. Amesema nini? Akiwa tumboni. Akiwa tumboni. Mtoto akiwa tumboni ana haki zake. Nani aje atuambie ni haki zipi mtoto anapokuwa tumboni? Taja haki za mtoto anapokuwa tumboni. Ha? Taja haki za mtoto anapokuwa tumboni. Said.
Kumlisha.
Kumlisha. Weka vizuri. Kumlisha vipi? Weka vizuri. Kumlisha vipi?
Kumlisha kupitia kwa mama.
Kumlisha kupitia kwa mama. Apate lishe bora kupitia kwa nani? Kwa mama yake. Sawa jamani? Mtoto haki yake ya kwanza akiwa tumboni anatakiwa apate nini? Lishe bora. Sawa? Lishe bora kupitia nani? Kupitia mama. Mtoto anatakiwa apate lishe bora kupitia nani? Mamake. Haraka haraka ya pili. Aha. Aha, malezi ya mtoto hapo tumboni mojawapo ni nini? Aha, Muhammad. Haraka haraka.
Mtoto atakiwa apate malezi bora kupitia atakiwa apate malezi bora kupitia elimu bora.
Umo tumboni apelekewe vitabu. Vitabu na apelekewa vitabu na vijipande vya msahafu, sio? Mama anavitafuna vinakwenda. Anaambiwa iqra kitabaka kafa. Luqman.
Mama asifanye kazi ngumu ili kuepuka mtoto asipate.
Kumuumiza mtoto. Ahsant, ahsant. Asifanye kazi zitakazomuathiri mtoto tumboni, kulinda afya ya mtoto tumboni. Moja ya mwisho, muda umekwisha. Ya mwisho haraka haraka, au imewashinda? Haya bana, tukutane kipindi kijacho. Leo zikumbukeni, nitaziuliza kipindi kijacho, haki za nani? Za mtoto. Watoto wa majumbani na waaga, inshallah tukutane katika kipindi kijacho. Wajazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.